Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kilichotokea bwana, Dogo Paten alifanyiwa mahojiano na East Africa Radio ambapo na East Africa TV kuhusiana na issue ya yeye kufanya show na kiasi gani ambacho anapokea, na kama unavyojua yeye ni dogo ambaye sasa hivi anakuja kwa spidi ya juu sana, na tunaona amepokelewa vizuri na mashabiki. Sasa kitu ambacho kimetokea kimeweza kuwaibua watu wengi sana, ambapo tunaona Dogo Paten ameonekana kuwachanganya wengi kwa kiasi ambacho anapokea katika show zake, ambapo Dogo Paten alifanyia mahojiano na akasema kabisa kwamba ni yeye hata 50,000 haifiki. Sasa baada ya hapo ni kwamba kwa namna moja ama nyingine Dogo Paten East Africa akasema kwamba pesa inayolipwa kwa show hata 50,000. Imagine, yani msanii pale anakaa juu anaonyesha kipaji chake, watu wanaruka, wanaenjoy, wanapata vibe, anasema kwamba hata 50,000 haifiki. Maana yake ni kwamba yeye anasema kwamba yani hela anayopewa ni ndogo kiasi kwamba yeye mwenyewe anasema kwamba yeye anaangalia mbali. Kwa maana yake kwa maana hiyo ni kwamba yeye kauli yake anasema kwamba yeye angalia hapa, anaangalia mbali. Sasa tusiende mbali sana. Baada ya East Africa wenyewe kuposti na wakasema kwamba Dogo anasema hajawahi kulipwa hata 50,000 kwenye shows ambazo amewahi kufanya mpaka sasa. Sasa kupitia mahojiano hayo tunaona ameweza kusema kwamba halipwi hata 50,000. Maoni ya mashabiki wakaja hapa wakasema shikilia hapo hapo, huna hela. Haya, mwingine anasema kwamba akili mtu wangu. Dogo anajibu kikubwa safi. Anajibu kikubwa. Nimependa sana alivyojibu. Huyu dogo sema anawachanganya wanahabari kinoma. Sasa na yeye mwanahabari na akili yake anakubali upige show kwa mama asipewe pesa we. Mwingine dogo akili mingi wachawi wengi. Anasema ukitaka kujibia swali ambalo mtu alitaki lazima akudanganye. Huyu dogo ametoka kwenye familia zetu, anajua madhara ya kujisifia, ambapo unajua wasanii wengi waga wanakuwa wanajibrag kwamba mimi wanalipoga show milioni 10 ngapi, lakini huyu inaonekana anajibu kisomi zaidi. Dogo tumpe kuwa katibu mkuu wa wanaume, manake ana upiga mwingi. Mwingine sema huyu dogo msomi safi, dogo hela huna wewe, shikilia hapo hapo, hela huna. Mwingine sema huyu dogo ndio star, yani huyu ndio star sasa. Yani huyu ndio star kwa sababu kuweza kuzungumzia kwamba ulipata shilingi 50,000 maana yake anafanya kitu kizuri. Mwingine sema Dogo Paten alikuwa harassed na mgenge kwenye interview na still hakukasirika, akaendelea kujibu maswali ya Perfect Crispin akiwa very humble with a calm voice. Hiyo skill inaitwa learn to stay calm at any condition. Akaendelea kusema moja kati ya skills ngumu zaidi duniani ambayo ni 10% tu ya wanadamu wameimaster. Kwa hiyo kwenye ile interview aliyofanyia pale katika kituo cha Mjini FM ambapo tunaona alifanyia interview na tunaona aliulizwa maswali ya kizushi kwamba sasa kama unakataa maswali sasa umekuja kwenye interview kufanya nini, vitu kama hivyo, na watu wakaanza kuwa juu wale watangazaji. Sasa anasema kwa huyu shabiki anasema kwamba huyu dogo ana skill ambayo kiukweli inaitwa learn to stay calm at any condition. Maana yake jitahidi kuwa mpole katika hali yoyote. Kama ukijitahidi kuwa mpole kwenye hali yoyote, maana yake ni kwamba hakuna kitakachokushinda kwenye dunia. Sasa mmoja anasema huyu janja kwenye vikao anazingatia sana, waandishi nao niwaambia sana. Haya, mmoja anasema hataki demu wake ajue ana hela asije akaombwa gari dogo wa kupaga 15,000 tu, waambie ukweli. Aje Mbeya atafika kwangu nitampa kamba atakufanyia live concert. Mwingine sema kwamba watakupa jina, wataificha hela kwa kigezo bado unajitafuta. Siku ikijiona umejipata, ukiomba hiyo hela watakwambia tumempa jina kwa sasa anavimba. Alafu wanauchukua umaarufu wao wanampandisha mwingine. Ndio mwanzo wa depression kwa wasanii wengi. Kumbuka hadi umekutafuta jua umeshajipata. Chukua chako mapema kabla hawajazima mic zao mbele yako. Yaani maana yake ni kwamba wanaweza kumpandisha dogo lakini mwisho wa siku wakazima mic. Dogo yuko sahihi, hataki kujisifia alafu baadaye anaumwa na hata laki hana. Bora ameongea ukweli. Sema dogo hana muda mrefu atapotea, anatakiwa awe mjanja kuandaa conference, kuongea na waandishi wa habari ili kujibrandi, bila hivyo atapotea.
Amesema afu Jombi anahitaji 50,000 kikauzu, yani anahitaji ile 50,000 kikauzo, kwamba like serious, kwamba kweli anapakia 50,000. Leo nimejua maana hata ya pattern SA. Dogo kweli kwenye pattern safi, shikilia hapo hapo kwamba huna hela, umetisha sana. Mwingine sema wakati anapiga show kwa milioni 3 dogo ana akili mno. Haya, mwingine afu dogo mbona anajiamini sana. Safi janja utashika pesa soon. Mwingine sema hivi hivyo mbona nyie waandishi mnazingua sana. Dogo pambanipo siku utakuwa mfalme. Mwingine sema hapo ndo elimu inatakiwa, nyie mnaona kama watu wanamunia. Siku hizi hata hizo show za vichochoroni watu wanapiga wasanii pia zinatakiwa wasainishane mikataba. Sasa huyu dogo hao mapromoter wanachukulia poa kwa sababu wanajua kabisa hana elimu wala uongozi na vile. Kwa hiyo wanamputaputa tu. Yes, maana yake wanampeleka peleka tu wala hawamzingatii. Mwingine anasema kwamba yupo smart, hongera dogo. Sasa baada ya hilo kutokea, Juma Lokole akaanza kupitia akaunti yake Instagram akazungumzia hili jambo, akasikitika na kusema kwamba he, mdogo wangu, kumbe unafanya show za bure, kwa hiyo nakupa pesa ya kununua vitumbua upate nguvu ya kuimba. Dhambi jamani, mdogo wangu ushajulikana, anza kuwatoza hadi kuwatoza basi inatosha. Kwamba aanze kuwatoza hata waandishi wa habari ili ufanye interview na mimi nilipe. Huyu dogo mwacheni jamani, mnazidi kumchanganya, mwisho aseme kamuoa Zailisa. Haya, mwingine anasema ushauri wangu dogo anaofanyia kazi. Haya, mwingine anasema dogo kwenye kikao cha matajiri alikuwepo, changanya maadui. Haya, mwingine akasema kwamba juzi tu hapa kakataa show ya milioni 3 Juma Lokole na jamaa ndio wale wamcheki nilio comment mimi. Hayo ni Kalisa. Au sio? Umesema hakikisha unachanganya maadui zako kama listi boni wa taifa. Umesema maadui wanachanganyikiwa kila interview, yani maadui wanachanganyikiwa. Kaongo kanawachanganya wachawi tu wasikaelewe, ana kitu atafika mbali. Si mmemtaka majibu hayo hapo. Na wachawi tunaweka vibuyu chini, mtoto ana akili huyu. Ametuzidi. Mwingine anasema hakikisha wanachanganyikiwa, si wanataka kujibiwa. Huyu katumwa kuja kututoa kwenye issue za maana za nchi. Kwamba zile mambo ya no reform no election. Amesema mbona kama ni yule mwanafunzi aliyefanana naye, huyu aliyepita hapo ni kakaangu, analipwa vizuri, lakini ashaona waandishi wa habari, kwa hiyo naye anawajibu namna hiyo. Mwingine sema jamani, ana nekta mtoto wa watu. Oho, dogo bangi sana. Wachawi mwaka huu hawatadondokea kuliko dondokea Jamila. Au sio? Mwingine akasema mbona kama mwongo huyu. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.